Taarifa ya kina kutoka mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC, ikiwakilisha hali ya sasa ya mapigano, matukio ya vurugo na hatua zinazochukuliwa na mamlaka za usalama kuhakikisha usalama wa wananchi. Mapambano makali yameripotiwa katika eneo la Kirungu, Kivu Kusini, kati ya jeshi la serikali ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo na wapiganaji wa Wazalendo dhidi ya makundi yenye silaha ya AFC M23 yanayodhaminiwa na serikali ya Rwanda. Hali hiyo imesababisha hofu kubwa miongoni mwa wakazi wa eneo hilo, wengi wao wakikimbilia sehemu wanazoona kuwa salama zaidi. Vyanzo vya ndani vimeripoti kuwa vikosi vya Twirwaneho, RDF na M23 AFC vilishambulia ngome za Wazalendo kwa lengo la kudhibiti kijiji cha Kirungu na vijiji jirani. Akizungumza na Didas TV, kiongozi wa Wazalendo anayejulikana kama Dawa ya Panya, ili kupata taarifa zaidi, alisema.
Tunawasalimu wa ndugu zangu wa Kongomani wote na salimu kila mtu kwa jina lake. Ni wenu mzalendo mwenye alikubali kufia nchi yake, Dawa ya Panya. Ni juste kuleta tu message ku axe yetu ya hapa Sange, Kabunambo, Ndunda ni kimya kabisa. Usalama kabisa iko mahali ya sisi tunamiliki, ila kote adui kabisa population inaendelea kukufa sana na kubebewa nafasi pasipojulikana. Ni juste tu kupana message concernant na axe benzetu wenye wako mu axe ya Kirungu. Vraiment kule bitu abina bien Mitamba kule kote vraiment leo busubuhi adui mwenye alitokea mu axe ya Muramvya alienda kuattaquer benzetu mu axe ya Mitamba. Vraiment balipigana hadi saa hii niko naongea, ndugu journaliste, vita ikingali ngufu sana mu axe ya Mitamba, adui iko nafukuzia aenda kamate Kirungu, ila wenzetu kweli wanajitahidi kukabiliana na adui kama ipasavyo, kuangalia namna kama atamjengua mahali popote alipo na kumsukuma na kuyua wapi kula adui ataenda kukimbilia. Hadi saa hii tuko leo le 16 mars 2025, tukiwa ni lundi. Vita ilianza depuis 7h du matin hadi saa hii naweza kuambia ndugu mtangazaji, akuyakuwa pause yoyote ile, bali ni affrontement yenye ngufu sana. Benzetu wenye wako mu axe ya Kirungu vraiment ni moto sana, hata population kule iko mu wasiwasi ya ngufu, na renforcement yetu ya FARDC na wenzetu wazalendo wengine wameshawahi kupanda kwenda renforcer axe ya Kirungu kwa namna ya kumupiga adui ipasavyo na kumjengua mahali popote pale atakuwa amejificha. Vraiment na natumaini pamoja na Mungu na force yetu ya FARDC yenye natuappuyer sisi wazalendo, na yua vita yenye iko mu axe ya Kirungu haitashindikana. Matokeo nitawapatia asubuhi ya kesho kwa kuangalia namna vile affrontement itaendelea kwa siku ya leo. Ila sisi hapa mu axe ya Sange tuko kimya, tuko kimya kabisa, tuko kimya. Mahali kwenye tunadhibiti ni kimya, ila tu Musange centre ndo population iko na bebewa côté disparu na adui M23 iko na kamata ba jeune kubabeba côté disparu pasipojulikana. Ile ni message yenye natosha ndugu yenu mzalendo mwenye alikubali kufia nchi yake, Dawa ya Panya. Asante sana, Mungu awabariki.
Kijiji cha Mitamba kimeangukia mikononi mwa waasi wa M23 siku ya Jumatatu tarehe 16 Machi mwaka 2026 baada ya mapigano makali na vikosi vya jeshi la wananchi wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo FARDC vilivyoungwa mkono na wapiganaji wa Wazalendo na washirika wao. Mitamba ni sehemu ya kikundi cha Bijombo maeneo ya Bavira katika jimbo la kaskazini mwa Kivu Kusini, mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Tukio hili linaonyesha hali ya usalama iliyoharibika katika maeneo mengi ya mashariki mwa Kongo kutokana na mashambulizi yanayofanywa na waasi wa M23. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa waasi walikuwa na mpangilio mzuri wa mashambulizi na walifanikiwa kushinda ulinzi wa FARDC katika eneo hilo, jambo ambalo linaweza kuongeza wasiwasi kwa wakazi wa maeneo jirani.
Hali ya usalama pia inaendelea kuwa ya wasiwasi katika eneo la Walikale kaskazini mwa Kivu baada ya waasi wa AFC M23 kuimarisha nafasi zao katika mji wa Kashebere na Kibati iliyopo katika kikundi cha Luberike. Taarifa kutoka vyanzo vya ndani zinaonyesha kuwa mabasi yaliyojaa wapiganaji na risasi yamewasili Kashebere usiku wa Jumapili tarehe 15 Mechi mwaka 2026. Baada ya kufika, wapiganaji hao walipeleka nguvu zao Kibati ili kuimarisha udhibiti wao katika eneo hili lenye umuhimu wa kimkakati. Hali hii inakokotoa wasiwasi kwa wakazi wa eneo hilo kutokana na uwezekano wa mapigano zaidi na mashambulizi ya waasi, huku mamlaka za usalama zikifuatilia hali kwa karibu. Kwa upande mwingine, kijiji cha Malemo kilichoko katika eneo la Masisi kimerejea tena mikononi mwa wapiganaji wa Wazalendo baada ya mapigano makali na waasi wa AFC M23. Tukio hili linaashiria mafanikio ya kikundi cha Wazalendo katika juhudi zao za kuondoa waasi kutoka maeneo ya mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC. Ripoti za awali zinaonyesha kuwa mapigano yalihusisha mashambulizi ya moja kwa moja na kupambana kwa karibu, huku vikosi vya Wazalendo vikithibitisha udhibiti wa kijiji baada ya kuondoa waasi waliokuwa wamejipanga katika eneo hilo. Mji wa Goma siku ya Jumapili tarehe 15 Mechi mwaka 2026, hasa katika maeneo ya pembezoni mwa Mugunga na Rusayo. Kwa mujibu wa taarifa za awali, wanaume wenye silaha ambao hawajatambulika walishambulia waasi wa RDF M23 kwa mashambulizi makali yaliyosababisha taharuki kubwa mjini humo. Mashambulizi hayo yalisababisha shughuli nyingi kusimama ghafla, wakati baadhi ya wakazi walikuwa wakiburudika katika vilabu vya usiku na baa mbalimbali. Inaelezwa kuwa kundi hilo la watu wenye silaha lilifanikiwa kuwaua baadhi ya wapiganaji wa RDF M23 kabla ya kutoroka eneo la tukio. Hata hivyo, watu wawili kutoka kundi la washambuliaji hao wanaodaiwa kutokutambulika pia walipoteza maisha katika mapigano hayo. Taarifa pia zinaonyesha kuwa watu kadhaa wamejeruhiwa na angalau maduka 10 yaliporwa wakati wa vurugu hizo. Vyanzo vya eneo hilo vinaripoti kuwa kamanda wa operesheni za mijini katika mji wa Goma aliuawa pamoja na msafara wake wakati wa operesheni hiyo. Inadaiwa kuwa waasi wa M23 waliondoa miili ya wapiganaji wao waliouawa ili kuficha idadi ya waliopoteza maisha. Wakazi wa eneo hilo wanasema kuwa magari ya wagonjwa yalionekana yakiondoka na miili kadhaa ya wapiganaji waliokuwa wamepelekwa katika tukio hilo. Hali ya hofu imezuka katika eneo la Kavumu baada ya kuripotiwa milipuko ya risasi katika sehemu kadhaa, huku chanzo cha mlipuko huo kikibaki kutajwa. Tukio hilo limewafanya wakazi wengi kuondoka kwenye maeneo ya umma na barabara kuu ikawa tupu. Taarifa kutoka eneo la tukio zinasema kuwa tukio hili limetokea karibu na saa 7:30, huku hali ya usalama ikiendelea kufuatiliwa kwa karibu. Wakazi wanahimizwa kuepuka kuingia katika maeneo hatarishi na kufuata maagizo ya mamlaka za usalama. Kwa hofu ya usalama kuzorota mjini Uvira, kiongozi wa Diaspora Patriot aliyoko Marekani ameonya wazalendo kulinda mji huo ili kuepuka kuanguka kwa mara nyingine. Akizungumza na Didas TV, Bwana Kopera alisema kuwa haoni mwanga mzuri wa amani pale anaposhuhudia magari na wasafiri kutoka mji wa Bukavu na Uvira wakipishana na kubadilishana bidhaa, akibainisha kuwa adui hana rangi wala alama.
Nataka niwaonye wazalendo, tuambiane ukweli kwamba sisi tunapenda kazi mnafanya, tunawashukuru sana, tunawasapoti na kazi mnayofanya sio ya mzaa, ni kazi kubwa sana kuokoa taifa yetu.
Lakini kuna vitu vingine ambao unapasha muangalie. Hatuzipenda tena hii mji wa Uvira ianguke, ama ingine miji yetu ambao mmegombana, mmetoa damu zenu. Kwa mfano hapo Uvira tena mmeamua kufungua hiyo barabara ya kwenda Bukavu. Ndugu zangu, mwacheni hivyo, mfunge hiyo barabara, acheni hizo gari, zifungeni hizo gari ziende Burundi. Kazi nataka kazi ziende Burundi. Sisi tunawapenda, tuna hofu na hiyo barabara. Mtatuma M23 inaingia hapo, mtatuma waasi tena wanakuja hapo. Kumbukeni kama vijana hapo walikula rushwa, wakaanza nani ripua mabomu, vijana walikuwa na mabodaboda kwa sababu nani, hiyo barabara ilikuwa wazi. Fungeni hiyo barabara ndugu zetu, fungeni hizo barabara, msiruhusu tena hizo gari kwenda Bukavu. Watu hawatakufa na njaa, watu hawatakufa na njaa, watu hawatateseka na njaa. Burundi iko wazi, waende Burundi, waende uza chakula Burundi. Achana na hiyo barabara ya kuenda Bukavu, mtengeza waasi tena hapo, mtengeza tena watu wa Uvira kwenye shida, na watu wako makambi wanataka warudie. Sasa watarudi tena kwa hiyo hali ambayo mnaanza tena kweli. Asanteni na Mungu awabariki.